Asharika. Waqal, mlango wa sharika, na amesema waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah aliyekuwa ametukuka, kama ni hadithun qudsiyun, hadithun qudsiyun, ni hadithi qudsi takatifu. Maanahu min Allah ta'ala wa lafdhuhu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Anasema yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah aliyekuwa ametukuka, ana thalithu sharikain, mimi ni watatu kati ya washirika wawili. Kwa maana kwamba niko katika jambo hilo kwa kuwapa msaada na kuhifadhia mali yao na kuiangalia, kutia baraka humo. Kwa mimi ni watatu katika washirika wawili au washirika wa pande mbili. Ma lam yakhun ahaduhuma sahiba, muda wa kuwa hakumfanyia khiana mmoja wao mwenzake. Mimi nipo katika hilo, katika kulitazama jambo lao, mali yao na shughuli yao, mimi niko pamoja na wao katika kuwatazama wao na kuwalinda na kuwatilia baraka, muda wa kuwa mmoja wao hajamfanyia khiana mwenzake. Ma lam yakhun ahaduhuma sahiba, muda wa kuwa hakufanya khiana mmoja wao kumfanyia mwenzake. Fa idha khanahu, atakapomfanyia khiana, kharajtu min bainihima, ninatoka baina yao na waachia jambo lao. Kwa hiyo khiana ni sababu shururi wal iflas. Khiana katika biashara ni sababu ya uovu na kufilisika. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha, inatilia umuhimu uaminifu katika amal, katika kazi, inatilia umuhimu na kuhimiza kufanya, kutekeleza amana katika ushirika. Na watu wengi, wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihat wa qalilun ma hum. Hakika wengi katika wenye kuchanganya mali wanadhulumu baadhi yao kuwadhulumu wengine. Watu wengi ni madhalimu, ukichanga naye atakudhulumu tu. Kwa bwana, mimi nataka tuchange, wewe una mbuzi na mimi na mbuzi wangu, lakini mazingira yako ni mazuri, nitaleta mbuzi wangu hapo uwafuge, basi utakuwa kufa wote wako wewe, kila atakayekufa wako. Ah, wala mzara kile amekufa bwana, atakayekuwa vizuri wewe wake yeye. Inna kathira min alkhulata la yabghi ba'dhum ala ba'd, watu wako namna hiyo. Sasa ukifanya namna hiyo, Allah anaondosha baraka katika mali yako, katika umri wako. Utaishi miaka mingi, lakini kama vile umeingia mlango huu katoka hapo, huna athari yoyote ya kheri utakayobakisha katika ulimwengu, wala hiyo mali hutaifaidi. Utakuwa na mali nyingi, lakini utashindwa kutamatta na mali yako. Ni wangapi watu wana mali mengi tu, mali nyingi, lakini afya yake haimruhusu kutamatta na mali yake, au ule ufakiri umeweka katika macho yake, kula aweza kutamatta, lakini ameshughulishwa na ile mali, yuko busy, anachuma tu yeye anachuma tu, hata kulala halali kwa raha. Mara usiku saa 9 kashashtuka, ameshtuka. Watu wafanya adhkari na qiyamul laili, afikirie sasa ile mali yangu itakuwa, ile jamaa atakuwa ananiibia kule, alafu zile hesabu mbona leo hazijaletwa, wafikirie mambo hayo, usingizi hauji. Watu wataladhadh na sala na qira'atul Qur'an, wewe ukishika msahafu wafikirie biashara, ukisimama kwenye swala wafikiria biashara. Hakuna jambo isipokuwa wafikiria mali tu. Kuna watu wanaishi maisha ya namna hiyo. Huu ni utumwa, ufakiri katika macho na moyo. Kwa hiyo hakuna khairi ndani yake. Nini? Kwa sababu hakuna baraka katika mali, hupati utulivu wa nafsi. Laysa alghina an kathrati al-arab walakin alghina ghina an-nafs. Haya, fasharikatu bijamii anwa'iha kulliha jaizatun, ushirika kwa aina zake zote ni wenye kujuzu, unafaa. Ushirika katika mali na katika umiliki wa aina zote ni wenye kufaa, imma katika mali zinazohamishika au mali zisizohamishika Au katika viwanda na magari na vinginevyo. Sharika itafaa na ni jaiz. Hivyo hivyo katika mikataba ya kuuza na kununua, kukodisha na mingineyo, sharika ni jaiz. Wayakunu almulku fiha au almilku fiha, na utakuwa umiliki katika hiyo sharika, waribhu na faida, bihasbi ma yattafiqani alayhi, kwa kuzingatia vile watakavyowafikiana juu yake. Bwana, sharika yetu tuna share sisi katika mali, katika umiliki, katika kampuni. Sasa wewe utapata asilimia 25 na huyu 25, au mimi nitachukua 75, wewe 25, kwa mujibu wa vile mlivyowafikiana, kwa nisba miawia, kwa percent itawekwa pale. Sharika inakuwa namna hiyo, eh? Idha kana juz'an musha'an ma'luma, itakapokuwa hiyo mali ni sehemu yenye kuenea yenye kufahamika. Yani kama ni duka, basi umiliki wenu ni wa vitu vyote vilivyo mule ndani. Hakuna kwamba hili duka hili upande huu unaona hizi bidhaa hizi ni za mtu fulani na hizi hapa ni za mtu fulani, asijechanganywa. Sio juzu mushaa. Faa duka hili moja, hapo hapo kuna vifaa vya umeme na hapo hapo kuna nguo. Nafahamike kwamba nguo za fulani na vifaa vya umeme vya fulani. Hiyo sio sharika. Sharika ni kwamba hata kama ni mali za aina tofauti tofauti kama tulivyotaja, hivi vifaa vya umeme na hizi ni nguo, lakini ni vyenu vyote. Hakuna kwamba hii hapa yangu hii, hii hapa yangu hii. La. Sharika inayozingatiwa ni kwamba umiliki wenu ni wenye kuenea katika vitu vyote. Kwa hiyo ile rasilimali baina yao ni kwa kuzingatia vile walivyowafikiana. Kuna mwingine ametoa nusu labda, au huyu ametoa robo, au ametoa theluthi ya mali na mfano wa hivyo. Na katika faida na wanaweka hivyo hivyo kwamba faida inakwenda kwa mujibu wa itifaq. Utachukua robo ya mali au robo ya faida, au utachukua nusu ya faida au theluthi ya faida au sudus au thumun na wahakadha. Fadakhala fi hadha sharikatu al-inan. Sasa nitakutaja aina za sharika, kwa sababu sharika ziko aina tano. Katika vitabu vya fiqh wanazitaja sharika namna ya ushirika katika aina tano. Kuna sharika inaitwa inan. Inani ni ile inanul faras, ile kamba ya kumuongoza farasi. Lakini safarikatul inan wa hiya an yakuna min kulli minhuma malu wa amal. Sharika ya inan ni kuwa ana kila mmoja miongoni mwao mali na kazi. Mimi nimetoa pesa katika mtaji, nimechangia mtaji na wewe umechangia mtaji, na sote tutafanya kazi. Mfano labda sote tumenunua chombo, kama ni ngarawa tumenunua sote, mtumbwi tumenunua sote kwa pamoja kwa pesa zetu, tukaingia baharini sote tukaenda tukavua, tukashirikiana. Au tumenunua gari ya abiria, kama ni basi kubwa au kama ni daladala mathalan, tusema sasa tumenunua kwa pesa zetu kwa pamoja na sote tuko kwenye kazi, wewe utakuwa dereva, mimi konda wako. Inaitwa sharikatu inan. Au tumefungua duka, ikawa sote tuko dukani twauza kwa kupokezana, wewe ukiingia masaa 6 na mimi naingia masaa 6 mathalan, lakini mtaji ni wetu pamoja na kazi tutafanya pamoja. Hivyo hivyo shamba mathalan ni letu sote na tutafanya kazi sote. Inaitwa sharika gani? Sharikatul inan, sharika ya inan. Wa hiya an yakuna min kulli minhuma malun wa amal, nayo ni kuwa ana kila mmoja katika wao mali na amali. Lakini si lazima sharika hiyo ni watu wawili, hizi ni pande mbili. Kwa hiyo inaweza kuwa huku kuna watu 10 na watu 10 au zaidi ya hapo, zaidi ya mmoja, zaidi ya watu wawili wako katika hiyo. Haya, wa sharikatul mudharaba, na ya pili ni sharika ya mudharaba, ushirika wa mudharaba. Inaitwa mudharaba kwa sababu ya ad-darb fil ard wa huwa as-safar litijara, ni kutembea katika ardhi na kusafiri kwa ajili ya biashara. Sasa inakuwaje mudharaba? Sababu an yakuna min ahadihima al-malu wa min al-akhar al-amalu, ni kuwa kuna kwa mmoja wao mali na kwa yule mwingine kuna kazi.
Sasa mimi natoa pesa bwana, mtaji huu, hizi ni milioni 50. Nataka tufungue yadi hapa ya kuuza magari. Wewe ndiye utakayesimamia kuagizia na kuleta mzigo, kutangaza biashara, kuuza na hesabu zote. Tutagawana faida, yani katika biashara hii wewe una asilimia 30 na mimi yangu 70. Na faida hivyo hivyo tutagawana kwa kadri ya rasilimali au kwa kadri ya hali tuliyohitaji. Nimekubali, sawa, nimekubali. Karidhiana juu ya jambo hili. Kwa hiyo sharika hii inaitwa mudharaba kwa sababu mmoja ndiye anayefanya kazi na mwingine ametoa mali. Mudharaba. Kwa hiyo wewe mathalan huna kitu, pengine umesoma tu biashara, umesoma hivi, umejua, lakini huna sumni mfukoni. Umekwenda kwa tajiri, kama ni jamaa yako, rafiki yako, ukampa, ukamchorea plani yote ya biashara, kwa biashara iko hivi, tutafanya hivi, akakuamini. Haya bwana, pesa hizi tufanye biashara, mimi kutokana na shughuli zangu sitaweza kuliingia jambo hili, wewe fanya, lakini mkataba wetu uko hapa. Kaandika memorandum yenu pale, namna mambo yanavyokwenda na kila kitu, mkataba uko wazi, mkaandikishana kwa advocate huko, mkamalizana. Kwa hiyo yule atafanya kazi, wewe umetoa mtaji. Inaambiwa hiyo ni sharika, hiyo ni ya almudharaba. Kwa hiyo awe ni mtu binafsi au iwe ni bank au ni taasisi yote ya kifedha, inaambiwa ni mudharaba. Wa sharikatul wujuhi, na sharika nyingine ndio sharikatul wujuhi ya tatu hiyo, yani imeitwa alwujuhi kwa sababu wote hawa wawili watafanya kazi kwa kutegemea zile jahi zao na heshima zao. Kivipi? Yani yasema bima yaakhudhani biwujuhihima minan nas, kwa sababu ya kile ambacho watakichukua kwa kutegemea ile wajihi wao, jahi yao kwa watu. Hamna kitu nyote wawili, wewe ukenda mahali ukatumia wajihi wako na nafasi yako ulionao ukakopa au ukataka msaada, na huyu naye kadhalika, alafu mkachanga. Kwa hiyo utakuwa mmeshirikiana katika mali na katika kutoa ule utu wenu na ile jahi yenu na kufanya kazi. Wawili wamekwenda kwa tajiri, wanataka mali wafanyie biashara, atawapa wao mfano kama ni milioni 10 kwa sababu ya ile jahi yao kwake. Alafu faida inakuwa baina yao hao watu wawili kwa kuzingatia maafikiano. Inaitwa sharikatu alwujuhi. Wa sharikatu alabdan, na aina ya nne ni sharika ya viwiliwili, bi an yashtarika bima yaktasibani biabdanihima, kwa kushirikiana kile ambacho watakichuma kwa viwiliwili vyao, minal mubahat, katika mambo ya mubaha, mambo ya halali, min hashishin, kama vile mfano wa kukata majani, wa nahwihi, na mfano wake, wama yataqabbalanihi min al-a'mal, na vile ambavyo wanavielekea katika kazi. Kwa maana kwamba mathalan sisi ni mafundi mason na mafundi ujenzi hawa. Tunasema bwana, sisi tunaunga, tuko wawili, tunafanya kazi za kujenga, tunachokipata tunakikusanya pamoja, alafu tutakuja kugawana. Au wakaungana mafundi seremala, wakaungana mafundi al-khayyat, aitaje, mafundi wa kushona, wakaungana mahali pamoja, kipato chao kitakachopatikana inaitwa sharikatul abdan. Au kubeba mizigo, kazi za kujenga, kupaka rangi, albalat zile, wasibaka. Sibaka ni yule fundi bomba, yani fundi wa maji bomba, sabak. Alkahraba, akawa ni muhandisi wa kahraba, fundi umeme. Mkaungana katika kazi yenu, au mmoja anafanya kazi na mwingine anafanya kazi, lakini zote ni kazi zenu za ujenzi. Lakini mali inayopatikana Ukiitwa wewe na kuna basi mnashirikiana katika hilo. Au kama ni kazi al-ihtitab, kazi ya ihtitab, kuokota kuni au kukata kuni au kuchoma mkaa au kuvua au kuwinda, kazi yoyote ambayo inatumia nguvu, inaambiwa sharika hiyo mtakayoifanya au shirika mtakaounda itaitwa sharikatul abdan. Wa sharikatul mufawadha, aina ya tano ni sharika ya mufawadha. Yani sharika ya mufawadha ni ile sharika ya kuegemezeana. Wa hiya aljami'a li jami'i dhalika, nayo hiyo ni yenye kukusanya zote hizo, kwa maana kila mmoja anampa mamlaka mwenzake. Kuna ile power of attorney, sio? Kwa hiyo anampa kila mmoja mamlaka ya kutasarrafu katika mali. Bwana wewe tumia katika mali kwa kile unachokiona kwamba kuna maslahi ndani yake, hiyo mali au badan. Kwa hiyo utafanya tasarufu katika hilo. Kwa itakusanya ainan, itakusanya mudharaba, itakusanya alwujuh, itakusanya alabdan. Wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana hizi sharikati. Kuna ambao wamezijuzisha baadhi na wengine wakazikataa, lakini kauli iliyokuwa na nguvu ni kufaa. Wa kulluha jaiz, na zote ni zenye kujuzu. Ni katika mahasini alislami hizo, katika mahasin alislam, katika mambo yale mazuri yanayopatikana kwenye Uislamu na sheria ya Kiislamu, kwa sababu watu wanapounganisha nguvu kazi yao kwa pamoja, basi kuna maslahi makubwa yanayopatikana. Huyu hujifunza kutoka kwa huyu, pengine wote mmesoma jambo moja, wafanya kazi moja, lakini mwenzako hodari zaidi kuliko wewe, mwajifunza katika hilo. Hii ni khair, inapatikana baraka katika mali na kuzidi, na mwingine anaweza kushika nafasi ya mwingine. Uongo utakuwa kidogo, maana kuna uongo mwingi sana katika mambo ya kazi haya. Wayufsiduha idha dakhalaha adh-dhulmu wal-gharar li ahadihima, na itaiharibu hiyo sharika itakapoingia dhulma au hadaa kwa mmoja wao. Kwa akipata kitu kingine aficha, hivi vingine ndio atoa, nimepata hiki mimi, kumbe uongo, anafanya dhulma na anafanya hadaa. Idha dakhalaha dhulm, itakapoingia dhulm, mmoja akamfanyia khiana mwenzake. Mfano mtu anapata faida labda shilingi 100,000, akasema mimi nimepata 50,000 tu, au nimepata 50,000, akasema 10,000 tu nimepewa. Hii inaambiwa ni dhulm. Na gharar kadhalika inaharibu, mtu akamhadaa mwenzake. Kan yakuna li ahadihima ribhu waqtin muayyan wa lil-akhar ribhu waqtin akhar, kama vile kuwa atapata mmoja wao faida ya wakati fulani, wakati maalum wa wakati fulani, na mwingine atapata faida ya wakati mwingine, kwamba kile kitakachopatikana mwezi huu changu na kitakachopatikana mwezi ujao chako. Hapa haitakiwi sharika hiyo, jambo hili litakuwa lina gharar ndani yake na lina ifsadi. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezekano mwezi huu wewe ukapata kingi na mwezi ujao yule akapata kidogo au asipate kabisa. Kazi mafanya nyote, lakini katika malipo mkawa kwamba wewe bwana utachukua malipo ya leo kutu na mimi nitachukua malipo au faida ya kesho ya kutwa nzima. Leo mmeuza hakuna kitu, mtu akupata. Kesho wateja wamekuja, nusu ya duka limeenda. Inakuwaje sasa? Uone kama kuna gharar ndani yake. Kwa hiyo hilo haitakiwi, inaharibu sharika. Falyuadhin muadhin. Tayib. Kwa hiyo mlango wa sharika nadhani utakuwa umekwisha. Atakwenda katika masala ya almusaqa. Kwa hiyo tutamalizia hapa iliposema kulluha jaizatun wa yufsiduha idha dakhalaha adh-dhulm wal-gharar ahdihima. Lakini pia katika tambihi ni kwamba hadithi ile ana thalithu sharikain ni hadithi ambayo Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ضعفه في ضعيف سنن أبي داود والإرواء.
Ana thalith sharikain. Lakini almuallif rahimahullahu ta'ala anasema wa kulluha jaizatun, na yote na zote hizo sharika ni zenye kujuzu, zenye kufaa. Wayufsiduha idha dakhalaha adh-dhulmu wal-ghararu li ahadihima, na itaiharibu sharika, itaifisidisha sharika pale itakapoingia dhulma kwenye hiyo sharika au hadaa kwa mmoja wao. Kan yakuna li ahadihima ribhu waqti muayyan, kama kuwa atapata mmoja wao faida ya wakati muayyan, wakati maalum. Walilakhari ribhu waqtin akhar, na mwingine atapata faida ya wakati mwingine. Au ribhu ihda sil'atayn, au kwamba atapata faida ya moja katika bidhaa mbili, kwamba wewe ikiutoka bidhaa fulani basi faida itakuwa ni yako, na ikitoka bidhaa fulani ile itakuwa ni yangu. Au ihda safratayn, au moja ya safari mbili, mkapanga kwamba tukienda safari ya kwanza faida yake utachukua wewe, alafu tukienda safari ya pili faida yake nitachukua mimi. Hiyo pia haifai, kwa sababu inaweza kuleta ugomvi baina yenu. Ukienda safari ya kwanza ukarudi hamna kitu na madeni juu. Safari ya pili upata faida, anachukua mwenzako, kama ni kamari hivi, haitafaa, kuna gharar ndani yake. Wama yushbihu dhalika, na kile kinachofanana na hayo, mfano wa mambo kama hayo haitafaa, ili kuzuia mizozo isitokee baina ya wenye kufanya biashara au wenye kutaamali, kama ni kilimo na mengineyo. Kisha akasema kama yufsidu dhalika almusaqata walmuzaraa, kama vile ambavyo litalifisidi hilo musaqat, yani muamala wa musaqa na muzaraa, kunyesheleza na kulima, kushirikiana kwenye kunyesheleza au kwenye kulima. Yani hayo ya gharar na dhulm yanaharibu hata katika musaqat. Mfano wewe umepanda mimea mazao fulani, labda walima nyanya, lakini huwezi kuzilima zile kwa sababu huna gharama wewe za kunyesheleza, mbolea na vitu mbalimbali mpaka kufikia kuvunwa kwake. Au walima matikiti wewe, tikiti maji inahitaji gharama na mfano wa vitu kama hivyo, inahitaji gharama katika kulima. Au walima vitunguu, inahitaji mtaji wa kuendesha shughuli ile mpaka uje uvune. Sasa wewe unakwenda kwa mtu fulani, unamwambia bwana, nataka usimamie unyeshelezaji wa mimea yangu hii ninayolima hapa, au mazao haya ninayolima, alafu na wewe utapata nusu ya mazao au nusu ya mavuno yatakayopatikana au thuluthi yake. Kwa hiyo wewe wajibu wako ni kunyesheleza pale. Sasa jambo kama hili likiingiwa na gharar, hadaa ikiingia ndani yake, basi jambo hili litafisidika, hakuna musakati tena hapo. Unaelewana? Kwa mfano pia ukamwambia nyesheleza haya mashamba, simamia, au mimea hii simamie, kama vitunguu visimamie, lakini faida yake vile vya kule kuanzia pale kwenda kule vyako, na kutoka pale kuja hivi vyangu. Haitakiwi hiyo. Kwa nini? Inaweza vikaharibika vya upande mmoja, ikawa yule mmoja amekula hasara. Hiyo haitakiwi. Na hivyo hivyo katika muzara haitakiwi kupatikana hadaa. Mfano wewe una ardhi lakini haina kitu, wala huwezi kuilima ardhi hiyo, huwezi kulima kwa sababu kunahitaji gharama kuandaliwa ardhi na kila kitu mpaka kufikia kulima. Kwa hiyo lazima mkubaliane, lakini pasiingie dhulma wala gharar, yani wala hadaa ndani yake. Ikiingia khalas, mambo itakuwa yameharibika. Waqala Rafi' bin Khadij, anasema na amesema Rafi' bin Khadij radiyallahu ta'ala anhu, وكان الناس يؤاجرون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما على الماذيانات, na walikuwa watu wakiajiri Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukikodisha au ukiajiri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kile ambacho au kile ambacho kiko juu ya mapito ya maji, mifereji ile, wakiwaajiri watu wasimamie mifereji kunyesheleza. Wa aqbali aljadawil, na pambizo za vijito vile. Wa shay'un min az-zar'i, na kitu katika mimea. Fayahliku hadha, yani mathalan atamwambia wewe sehemu hii yenye majari miyah, kwenye mapito ya maji, hii sehemu yako, na hapa kando kando ya hiki huku kwangu. Wa shay'un min az-zar'i, na kitu katika mazao. Wa shay'un min az-zar'i, na kitu katika mazao. Fayahliku hadha wa yaslamu hadha, alafu kinaangamia hiki na kinasalimika hiki. Wayaslamu hadha wa yahliku hadha, na kinasalimika hiki na kinaangamia hiki. Walam yakun linnasi kira'un illa hadha, na hawakuwa na watu kukodisha isipokuwa katika hili. Falidhalika zajara anhu, na kwa sababu hiyo akakemea hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amma shay'un ma'lumun madhmunun, ama kitu chenye kufahamika chenye kudhaminiwa, fala ba'sa bihi, hapana vibaya. Kwa mfano akimwambia lima shamba hili utapata theluthi, au lima shamba hili utapata robo ya mazao, au mfano wa hilo, au robo ya shamba ni lako, kwa maana mazao yake ni yako wewe, mazao yatakayopatikana ni yako, lakini robo wapi hujaainisha. Kwa hiyo mathalan kama mmelima eka 10 mkapata hasara, dakika 10 za maharage ukapata gunia moja, mtagawana hilo hilo, yeye atachukua robo na wewe utachukua kilichobaki. Maadamu ushamwambia robo ya mazao ni yako, basi hakuna tena malalamiko na kunungunika. Lakini ukimwambia kwako kule kwangu huku, hii itakuwa na tabu. Pengine ukapata hasara wewe usipate kitu, yeye akapata, au bilaks. وعمل النبي صلى الله عليه وآله وسلم أهل خيبر بشطر ما يخرج منها، na alifanya muamala, alitaamali Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Khaybar, Mayahudi wa Khaybar wale, baada ya kuwa Khaybar imetekwa iko katika himaya ya Waislamu. Baada ya kuwa imetekwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaacha wale Mayahudi pale. Lakini Khaybar ni ardhi ya kilimo, hasa tende nzuri zatokea Khaybar. Kwa hiyo akaingia nao mkataba watu wa Khaybar, akawaambia ma bishatri ma yakhruju minha, nusu ya kile ambacho kitatoka Khaybar, min thamarin au zar'in, miongoni mwa matunda au mazao mengine, muttafaqun alayhi. Kwa hiyo nusu yake itabaki kwenu, nusu itarudi kwa Waislamu. Alifanya muamala huo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoiteka Khaybar, na walikuwa masahaba wameshughulishwa na kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala, haikuwezekana wao wende pale wakakae waanze kulima wao, na wengine hawana ujuzi huo. Kwa hiyo akawaambia wale watu wa Khaibara, limeni ardhi zote zitumieni kwa kilimo, lakini hakikisheni nusu ya mazao yanayopatikana hapo ni ya Waislamu. Kwa hiyo akawaacha hivyo. Kwa hiyo hii inaitwa muzaraa, amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi, muttafaqun alayhi. Falmusaqatu ala shajari, na musaqati kwa miti, atakufanua ile masala ya musaqati bi an yadfa'aha lil'amil, ni kumpa yule mfanyakazi, wa yaquma alaiha, akaisimamia, bijuz'in musha'in ma'lumin min athamara, kwa sehemu yenye kuenea yenye kufahamika katika matunda. Iwe ni sehemu ambayo ni yenye kuenea, yani isiwe kwako hapa, kwa shamba zima hili, kitakachotoka hapo tutagawana kiasi gani, lazima kiwe ni maalum. Kwa utapata nusu, utapata robo, utapata thuluth, yainishwe namna hiyo. Hiyo ni juzu mushaa ambayo ni maalum katika musaqat. Walmuzaraa bi an yadfa al-ardha liman yazra'uha, na muzara ni kumpa ardhi yule atakayelima, bijuz'in musha'in ma'lumin min az-zar'i, kwa sehemu yenye kuenea yenye kufahamika katika kilimo, katika mazao. Wa ala kulli minhuma, na ni juu ya kila mmoja katika hao wawili, ma jarat al-adatu bihi, kufanya kile ambacho imejiri ada kwake. Yani kila mmoja sasa atakuwa na wajibu fulani wa kutekeleza pale.
Kama ikiwa huyu kazi yake ni kulima, mfano mmeshirikiana katika ziraa, anafanya muzaraa, huyu ni amil, basi amili kazi yake ni kuhakikisha mimea inanyeshelezwa, inatiwa mbolea, inapaliliwa vizuri, inalindwa. Lakini kama kutahitajika pembejeo sasa, vifaa vya kilimo, itarudi kwako wewe sasa, mwenye ardhi, mwenye mali. Wewe ndio utanunua, kama ni majembe, wewe utanunua keni zile za kumwagilia, au kama ni pipe utaweka, kama utatumia kilimo cha kunyesheleza, au kama ni wanyama kunyesheleza, vyovyote vile vifaa vyote vya kilimo ambavyo vinawajibika pale au vinalazimika kuwepo, wewe utasimamia. Huyu amil atahakikisha kwamba ardhi inakuwa sawa sawa, kama ni kutifuliwa ardhi kwa kutumia plau au kutumia trekta au kutumia mikono au vyovyote vile. Kwa kila mmoja atakiwa ajue wajibu wake kwamba mimi kazi yangu ni hii na huyu na hili ni wajibu wa huyu, natakiwa ifanye. Wala kulli minhuma ma jarat al'adatu wa shartu alladhi la jahala fihi, na sharti ambayo hakuna kutokufahamika ndani yake, sharti ambayo itakuwa hakuna kufahamika. Kwa hiyo kama sharti ambayo hatujui sisi hayafahamiki kwa kitu majuhuli, hapa haitafaa. Walau dafa dabbatan ila akhar ya'malu alaiha, na lau alimpa mnyama mwingine, mtu mwingine amfanyishe kazi, wama hasala bainahuma, na kile kilichopatikana baina yao, jaz, basi tajuzu. Hii masala ya muajara. Sasa anamwambia mtu, chukua huyu mnyama wangu mbebeshe mizigo, basi wewe utapata nusu ya kile ambacho kitapatikana na mimi nusu yake. Au mtu anampa mwenzake gari, gari hii ifanyie kazi, utapata nusu wewe ya pato litakopatikana, kwa sababu vile unavyotaabika, na mimi nusu yake. Amali hii ni jaiz kwa sababu imewekwa kwa ajili ya maslaha. Kwa hiyo unapokuwa wewe una gari yako, moja ya mambo mawili, ima iwe unafanya sharika. Sharika ni vipi? Wamwambia bwana, hii gari ni yangu mimi, lakini tutashirikiana, wewe utatumia nguvu zako na mimi nimetoa mali yangu. Kwa hiyo katika matumizi ya kichombo cha biashara, kama ni gari ya abiria, wewe utapata 30% au 40% na mimi sitapata 60. Mtagawana faida na hasara kwa mujibu wa hiyo nisba miawia mliyopata. Kwa hiyo kama hasara itakuja mathalan milioni 1, basi upande wa hasara wewe utakulalia 600,000 na yule mwenzako atachukua 400,000 za hasara. Nikipata faida milioni 1, wewe utachukua 600,000 na mwenzako atachukua 400,000. Kwa hiyo kama gari itaharibika, itahitaji gharama fulani hivi, basi mtagawana hivyo hivyo kwa nisba hiyo miawia, kwa sababu ni sharika. Na kama ni ujra, basi wewe umemkodisha, mwambia gari hii mimi nimekukodisha leo kwa muda wa masaa 10, ifanyishe kazi hii, nitakukodisha wewe kwa shilingi 50,000. Atalipa ujira wake, kitakachozidi au atakachokipata hapo ni chake, atakachokipata ni chake, kwa sababu mmemkodisha. Mtaingia kwenye mikataba tu, zisitumike njia fulani, asibebe mizigo ya aina fulani ambayo kuna maslahi ya kile chombo. Pia vitu vya haramu mathalan nafahamika katika sheria, unaweza ukavikinga hivyo. Kwa hiyo kama amekodisha yeye, chombo kile ni chake, kitakachopatikana kwa muda ambao amekodisha, kitakachopatikana basi wewe atakulipa kile chako, na kilichozidi zaidi ya hapo itakuwa ni chake yeye, hata kama ni kikubwa. Hizi ndio njia mbili za sawasawa. Au njia nyingine ya tatu, kumwajiri, yani kwa maana kwamba yule sasa ameajiriwa kufanya kazi. Chukua chombo hiki, mshahara wako wewe nitakulipa mshahara kila siku au kila wiki au kila mwezi, nitakulipa shilingi 300,000.
Kwa hiyo kama ameajiriwa katika hilo, hakuna hata kitu kimoja chake katika ile gari, hakuna hata kitu kimoja chake, mali yote ni ya mwenyewe, hata chukua hata peni moja. Mfano, na chochote atakachokichukua bila ya idhini ya mwenyewe atakuwa ameiba, amefanya dhulma. Na wengi wanafanya namna hiyo. Na wengine sasa hufanya bila mkataba. Mkataba mimi niletee shilingi 30,000. Je, ni ijara au sharika au ni kitu gani? Hamna. Mimi nataka 30,000 zangu niletee hapa. Mimi changu kitu gani? Hajui. Kitakachopatikana ndio hicho hicho. Ngapi? Anaweza apate, asipate. Sasa hii ina madhara, hii ina gharar ndani yake. Wewe utakaela tu, huwa mpa ngapi? Kitakachozidi, kitakachopatikana kipi? Shilingi ngapi? Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata au asipate. Yeye itakiwi namna hiyo. Wewe mwekee kitu kama mshahara wako mathalan ni shilingi 10,000, lakini pia nakuruhusu na mimi niletee zangu shilingi 30,000 mathalan, na kitakachozidi zaidi ya hapo pia chako, nimekupa zawadi. Mruhusu. Lakini kuwe tayari inafahamika kwamba ajiri yake labda kwa siku ni shilingi 10,000 dereva, au 15,000. Tayari ana ujira wake na apate ujira wake ni mamoja. Sasa wewe hesabu ilitimia kwako au haikutimia? Haya masala nataka ufafanuzi zaidi, na wakati kile nikiutazama naona unakwenda zake. Tufanyaje sasa? Tutosheke na haya kwanza. Tunahitaji maelezo katika nukta hii ya kuajiri watu au kushirikiana na watu, hasa katika suala la vyombo hivi na biashara watu wanazifanya, na pia kuna hitaji nasaha kwa watu wanaoaminiwa katika mali za watu. Mtu anakaa dukani anawekwa kwamba auza duka, baada ya miaka miwili naye afungua duka kubwa zaidi kuliko lile. Yana kazi ya kuiba, tunakuhamisha tu, kwa sababu mwenyewe hajui hesabu. Basi watu wanamsifia, mashaallah, jamaa ana akili yule, auza duka kajenga nyumba, lakini jamaa mwenye duka mwenyewe hana kitu. Sasa ametoa wapi huyu? Kumbe ana kazi ya kuiba tu, amuibia mjomba wake, amuibia baba yake, ajenga huko, ajenga tu yako, au afungua duka lake jingine. Ile mali yake anayoasisi pale, anayoanzisha, msingi wake ni wa haram, ni dhulm, amechukua katika mali ya mtu, ameaminiwa, ameiba. Sasa wengi ukiangalia, ukiwapeleleza watu wanaofanya biashara, mtu amekuwa ametoka toka vipi, kaiba. Kama kuiba serikalini, kaiba kwao, kamuibia rafiki yake, kamuibia jirani. Nasallallahu alaihi wassalam. Unajua wafanya biashara ukisema hivyo wanakasirika, lakini ndio ukweli. Watu wanaiba mali za watu, ndio misingi yao, mitaji yao na mali zao, wizi. Sasa itakuwaje? Warudishie wenyewe mali zao, tabarra na mali za watu. Tukimkabidhi gari hii peleka, lazima ataiba mafuta ndani. Wizi tu, huyu aiba, yule aiba, yule aiba, kila mtu aiba. Mwambia baba, usipotumia akili bwana huwezi kuendelea. Akili yenyewe ni ya kuiba. Ndio jamii ile tuzunguka iko namna hiyo, wizi, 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 dhulma. Utabarikiwa vipi katika jambo lako? Subhanakallahumma wa bihamdika.